Penzi subscriber, karibu tena katika hii channel ya The One Man Army TV. Mimi kwa muda hamkuniona, nilikuwa sijisikii vizuri, hali yangu ya afya haikuwa mzuri, lakini kwa sasa napata nafuu, alhamdulillah. Nimekuwa nikipata matibabu. Rome iko shwari, isipokuwa joto imezidi, tuko katika hali ya sama. Tueleze mahali ambapo upo ili tupate kujuana. Asanteni sana kwa kuitegea na kunipa nguvu katika channel hii ya The One Man Army TV, jeshi la mtu mmoja. Katika lugha ya Kiingereza, kwa wale ambao kwamba hawajanielewa, kwa Kiswahili nasema I have been unwell for a while, but now I thank God I'm okay, I'm doing great, but I thank you all for keeping in touch this channel. Thanks a lot for supporting me. This is the One Man Army TV. Meanwhile, Rome is quite good. Summer, the sun of summer is very hot. We are in this season of summer. Tell me where you are, which area you are, which location. Because human beings meet, but mountains don't meet. Thank you so much for keeping locked here in this channel, the One Man Army TV. Many things has happened, mambo mengi yametendeka, but nitajaribu kuzungumza moja tu. Moja ambayo kwamba inasema huku Italia katika eneo ya Genoa, jimbo la Genoa, wafanyakazi wa mashirika ya wafanyakazi katika eneo hilo wamezuia meli, bonge la meli ya Saudia ya kubeba mizigo kutopita eneo hilo huku Italia, eneo la Genoa. Meli hiyo, hawa wafanyakazi wa Italia wa katika eneo hilo wamekashifu, wamepiga kelele, wamelalamika kwamba meli hiyo ya Saudia ilikuwa inasafirisha ama imebeba silaha kuelekea Israeli. Kwa hiyo wafanyakazi hao na raia wa area hiyo, wananchi wa area eneo hilo ya Italia ya Genoa, wanaikashifu Saudi Arabia kwa kuunga mkono wa Israeli kuwakandamiza na watoto na kina mama na kusababisha maafa ya njaa na mauaji kupitia mabomu na masilaha mbalimbali. Hii inajiri baada ya mashirika mbalimbali kote ulimwenguni huku wakifanya uchunguzi kuhakikisha kwamba hakuna meli yoyote ambayo kwamba itakuwa inabeba silaha, itakuwa kwamba ama shehena yote itakuwa ikipita kuelekea wapi? Kuelekea Israeli. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wamejitolelea kwa miaka hivi karibuni tangu hii mzozo uanze, wakati Israeli imezuia vyakula na vya misaada na madawa kuingia na kutoka katika eneo ya Gaza na kusababisha maafa makubwa. Wanaharakati hao wamejaribu kutumia mbinu ambayo kwamba inaitwa breaking the siege, yani kuivunja ile mkatazo ama siege. Siege ni ile mahali hamuondoki wala hamuingii, mahali mmezingirwa, hakuna kuingia ama kutoka na mnaendelea kufinywa. So chakula ingii, madawa ingii, nini ingii, imekuwa kama mahali ambapo ni prison. So kwa hivyo wanaharakati wanatumia njia ya bahari ambayo inaitwa na meli ambayo inaitwa Flotilla. Kwa hivyo wanaharakati hawa wamejaribu mara kadhaa Kule Gaza kupitia bahari na nchi ambayo kwamba wakuwa wamefikiria itawapa nafasi ya kuingia katika Rafah. Kuna sehemu inaitwa Rafah Point, mahali pa kizuizi ama boda. Rafah inaitwa Rafah ambayo iko sehemu ya Misri. Hiyo sehemu iko katika eneo la bahari na vile vile katika eneo la bahari ambapo wanataka waingie, wapite hapo, waingie kule kwa kusaidia Wapalestina, lakini serikali ya Misri kupitia wanajeshi wake walikataa. Na vile vile Israeli imekuwa ikitumia njia ya kuwazuia kule baharini na kuwakamata, na imewakamata na kuwapeleka nchini mwao na kuwafukuzilia kwenda katika nchi yao. Dunia imekuwa imepiga kelele wakati huu ambapo Israeli inaendeleza mashambulizi yake kule Gaza. Watu wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 50,000 raia wa Gaza wa Palestina, wengi wao wakiwa kina mama na watoto, wameuawa na wanaendelea kuuawa. Kwa hiyo kumekuwa na shida mingi, ikiwemo shida ya njaa, chakula, shida ya kupigwa mabomu na kwa hivyo Saudi Arabia na nchi zingine zilikuwa zinafaa ziwasaidie, lakini uchunguzi inaeleza kupitia mashirika ya haki za binadamu kwamba Saudi Arabia inaungana na Waisraeli wakandamiza wa Palestina. Ndio unaona meli ya Saudia ilikuwa ikipita katika eneo ya Genoa huku Italia, ambapo raia na wafanyakazi wa eneo hiyo ya Genoa huku Italia wameizuia, wamebwaga zogo kule, waraia wamebwaga zogo, wanasema hiyo meli imebeba silaha kuelekea Israeli. Je, penzi subscriber, wasemaje kuhusiana na mambo kama hayo yakiendelea kule Gaza? Bwaga maoni yako. Mimi ni The One Man Army TV. Asanteni sana kwa kuniunga mkono, kunishikilia na kunisupport channel hii. I don't take this for granted. Thanks a lot for keeping in touch, for supporting me. Thanks a lot for solidarity. This is the One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine.